Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unafungulia YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Azam Football Club wakiwakaribisha Ihefu Sports Club katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo huo mpaka hivi sasa bado unaendelea, lakini nafasi kubwa sana ambazo wanatengeneza Azam zinaweza zikawapa nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo ambao wanacheza siku hii ya leo. Pia mchezo huu kwa Azam Football Club ni mchezo wa 9, hata kwa Ihefu Sports Club bado pia ni mchezo wa 9 wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, na ikiwa ni bado ni raundi ya kwanza katika michezo 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ihefu Sports Club wapo nafasi ya 14 katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na maanisha msimamo, na mpaka sasa hivi Azam Football Club kwa tebo ambavyo inasoma wao wako nafasi ya 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo bado unaendelea katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam na uko live mpaka hivi sasa, Azam wakiendelea kupeleka mashambulizi kwa Ihefu Sports Club ambao wameonekana wakiwa dhaifu katika msimu huu wa 2022 2023 baada ya kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara na kukutana na hali ngumu sana katika ligi hii ambayo ina ushindani mkubwa, watu wakiwa wamefanya uwekezaji mkubwa tofauti na misimu mingine ambayo ilikuwa imeshapita. Ukija ukiangalia kama nilivyokuambia hapa, Azam Football Club kwenye msimamo wako nafasi ya 3 na Ihefu wako nafasi ya 14. Wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 6, na Azam wakicheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Huu mchezo wa 9 ni wa siku ya leo ambapo mpaka saizi bado ni sare ya 0-0, ndio maana alama zinasoma namna hiyo. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu ambao unaendelea siku hii ya leo wa Ihefu na Azam Football Club katika uwanja wa Chamazi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.